Nakumbuka daktari mmoja bingwa katika moja ya nchi hizi za Kiafrika, alikuwa bingwa na alikuwa ni bingwa wa masuala ya wanawake. Na katika kufanya kazi kwake alikuwa anapendwa ni hospitali za serikali. Kwa hiyo alikuwa anapendwa, watu wengi wanasimama kwenye foleni kumtafuta huyo daktari katika masuala ya wanawake. Ni bingwa, hata akiwa amefunga macho anaweza kumzalisha mwanamke, anafanya operation. Yani alikuwa ana uwezo mzuri sana kwenye masuala ya mambo yote ya wanawake na kusimamia masuala ya operation za uzazi, bingwa. Akafanya vizuri. Lakini dunia sasa na watu hawataki kufanya vizuri, wakamtengenezea picha ya kwamba hufai, wewe si kitu. Wakaanza kumtengenezea visa vingi, visa vingi. Lakini kadiri alivyotengenezewa visa huyo daktari akazidi kupanda chati, anapendwa, anafanya taaluma yake vizuri, anaheshimika. Unajua kilichotokea siku moja, ikatokea kwamba mama amepata uchungu muda mrefu, ameletwa kutoka huko vijijini kwenye nchi zetu za Kiafrika na huduma za afya. Alipofika pale mama ameshakufa almost karibu masaa machache yaliyopita au dakika chache zilizopita. Sasa yeye alipoangalia kwa haraka akaona bado mtoto tumboni anacheza, lakini mama ameshafariki. Kwa hiyo haraka alifanya upasuaji na akamtoa mtoto akiwa mzima, mtoto akaishi, akasurvive. Wale madaktari waliokuwa wanamtafuta kwa muda mrefu wakamtengenezea kesi kwamba ameua, kwa sababu alifanya operation haraka. Wakati mwingine zile procedure zote za operation hazikuwepo kwa sababu mama tayari ni dead body. Basi wakatengeneza kesi watu tu. Unajua kuna mijitu, yani wewe nilikwambia hata jana, unaenda nyumbani unarudi, unafikiri kwamba uko peke yako. Kuna ngoma zina mikamera yao, wanahangaika na wetu, huyu huyu huyu, wanakulocate huyu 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 huyu. Lakini livunjeni hekalu hili, nitalijenga kwa siku tatu. Oh my God, oh my God. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Kwa hiyo wakamtengenezea hiyo kesi. Sasa wakaanza kumsimamisha, mara anaitwa kwenye mara tume ya wizara, mara hiki, mara hiki, mara hiki. Sasa akakaa karibu miezi kadhaa hana kazi. Anaishi hivyo, haendi kazini, ana makesi, ana matume kila mara, mara maadili ya kidaktari, mara sijui kitu gani. Wakimaliza hili hawapati, wanainua hiki hawakipati, wanafungua kesi hii. Yaani ana chaji nyingi nyingi tu. Sasa akiwa kule kwenye chaji zake, yule daktari ananiambia, akajiuliza, hivi ni hapa Afrika tu pana uwezo wa mimi kufanya kazi? Hivi ni hapa tu Afrika, siwezi kwenda mahali pengine nikafanya kazi? Akasema akiwa kule akaanza kusearch kazi duniani, na akasema sasa nabadilisha mindset yangu, naona na akili ambazo hapa watanisumbua sana. Akaanza kusearch kazi kwenye internet, akaanza kutafuta kazi huku na huku, akapata kazi, lakini anahitaji recommendation letter. Akauliza wale watu wengine, unajua ofisini hawakuchukii wote. Akauliza wenzake, hivi kwani shida ni nini? Anambia shida wewe hapa utakiwi. Ukitaka makesi yote yafutike, andika tu barua ya kuresign. Akasema mbona jambo dogo. Akaandika barua. Yaani wakajibu siku hiyo hiyo kwamba ombi lako limekubaliwa. Walipomaliza baada ya mwezi mmoja akawaomba, naomba recommendation letter. Walivyokuwa na furaha wakaandika haraka ili asije akabadilisha mawazo au akafika mahali akashauriwa vinginevyo. Leo ni daktari anayeheshimika na yuko Canada, na Mungu amemuinua kwa viwango vikubwa. Amekuwa daktari wa oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Livunjeni hekalu hili na mimi nitalijenga kwa siku tatu. Recreate yourself, remake yourself, reposition yourself. Jiumbe tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wanaweza kukutengenezea picha. Kwa hiyo walimtengenezea picha hapa, wakaona labda atamangamanga, atakuwa sasa amepoteza mwelekeo, atakwenda kukaa mtaani huko labda pengine akifanya dressing za vidonda. No, badala yake yuko Canada, anafanya na anafanya kuliko alivyokuwa hapa. Anafanya kuliko alivyokuwa anatazamia hayo. Na mwisho akaniambia juzi juzi, ni rafiki yangu, akaniambia na sasa nimepata watu ambao wamenitia moyo. Nilikaa na mtu mmoja bilionea Na amenitia moyo. Na sasa niko njiani kurudi Afrika kutengeneza hospitali kubwa sana ya wanawake na watoto ambaye haitatokea katika Afrika. Remake yourself. Wako wapi washindi waseme amina? Halafu angenisaidia kumpigia Jehova makofi mengi, haleluya. Kwa nini? Kuna watu ambao wanataka kutengenezea picha. Kataa hiyo picha.